Dhahiri shahiri ya kwamba the guy is exceptional. The guy ana utofauti wa kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Hafananishwi na halingani na mtu yoyote yule, kwa sababu aliyoyafanya hakuna ambaye amewahi kufanya na hakuna ambaye anaweza kufanya. Mwamba Lusaka. Kama kuna mtu yeyote hajaridhika na mafanikio haya ya Simba Sports Club, asitumie muda mwingi kulumbana na Simba. Sisi hatujaiomba hiyo tuzo wala hatujapigiwa kura. Sisi tumestahili kwa mafanikio yanayoonekana. Kwa hiyo na mtu asione wivu. Na wewe boresha taasisi yako, boresha klabu yako, fanya kama tunavyofanya Simba, na wewe utapata hii tuzo. Na hii tuzo iko very clear. Tuzo hii haiangalii mafanikio ya ndani. Yaani huku ndani wewe kukuruka unakoweza kukukuruka, huku ndani wewe shinda unachoweza kushinda. Lakini tuzo hii kigezo chake ni kimoja tu, na tena ni chepesi kweli kweli. Umefanya nini katika ngazi ya kimataifa? Ndiyo vigezo na masharti ya hii tuzo. Kwa kabla hujapiga kelele, kabla haujapayuka, jiulize kwa mwaka husika kimataifa umefanya kitu gani? Kukusanya kusanya vikombe vikombe chui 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 vya humu ndani yeye umevijaza chui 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 chui, hakikufanyi wewe kuwa bora kwa mujibu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT. BMT wanaangalia kimataifa umefanya kitu. Na hii hala haihitaji ramli ndugu zanguni. Simba tumekuwa klabu bora Tanzania kwa sababu tumecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa wala una haja wewe, sijui nimechukua kombe gani, nimechukua kombe gani. Hivyo sio vigezo. Sasa usitake wewe upewe hiyo tuzo wakati wenye tuzo zenyewe wameweka vigezo. Kama unataka anzisha tuzo yako, weka vigezo vyako unavyovitaka wewe, alafu nenda kashinde. Lakini tuzo ya BMT ina standard yake, ina vigezo vyake.